Nafikiri wote mnanifahamu na wengine ambao hawanifahamu. Kwa majina naitwa Zakayo Rafael. Ninampenda Yesu. Na Yesu amenitengeneza. Hivi unavyoniona, Yesu amenitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo amenipa kibali ya kuzungumza na wewe. Amenipa kibali ya kunena na wewe. Na mimi namuomba Mungu anitumie kama chombo chake tu, akuponya na kukufungua na akubadilishie historia ya maisha yako. Basi inamisha kichwa chako chini nimshukuru Mungu. Yesu, wewe ni mwema na mwaminifu wake. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Jina lako lihimidiwe, Mtakatifu wa Israeli. Sema na watu wako sasa. Fungua fahamu zao. Neno lako likawe chakula ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo. Watakapotoka hapa Mungu, watoke wakijua wametoka kwako. Na watoke wakiwa na furaha na shangwe kwa sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu. Lakini sio watoke wakiwa wamesononeka Mungu. Nakushukuru maana utanitumia kama upendavyo. Na mawazo yangu na akili zangu nitaziweka chini. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana Biblia? Kama una Biblia nyosha mkono. Bado sijaona. Nyosha kabisa nikuone kabisa. Haleluya.
Amen.
Bado zoezi la kununua Biblia linaendelea na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hiyo kibali. Wewe kinachohitajika tu, wewe niambie hela ya Biblia ninayo. Mimi sitakuuliza nauli. Nitaenda kukuletea Biblia na nitakukabidhi. Na jana nimefanya zoezi moja. Sijui kama dada Lucy atakuwa na hiyo Biblia niliyoileta jana. Dada Lucy, kama unayo Biblia hii hapo, nimeileta jana kutoka mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio bei, nimenunua 25,000 pamoja na kava yake. Haleluya. Nini ninachokuambia kupitia neno la Mungu au kuwa na Biblia?
Amen.
Kuwa na Biblia, Biblia ni silaha itakayokulinda wewe na kukusaidia wewe. Biblia ni silaha ambayo unaweza ukajikuta una mawazo au umehuzunika au umesononeka, lakini unaweza ukakaa ukachukua Biblia ukaisoma. Baada ya kusoma, kuna kitu kitaingia ndani yako, na kile kitakachoingia ndani yako kitakufanya wewe kuwa na furaha, kuondokana na zile huzuni ulizokuwa nazo au yale mawazo uliyokuwa nayo, na kujikuta una furaha, una amani. Haleluya. Ni kwa sababu ya nini?
Amen.
Kwa sababu ya Biblia. Biblia ni silaha inayemlinda mtu dhidi ya magonjwa na dhidi ya uharibifu na dhidi ya matatizo yanayotokea usiku wakati umelala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka tujifunze kitu kimoja na tutajifunza kwa dakika chache sana. Lakini nitaomba uniazimie masikio yako, usikilize hichi nitakachokisema na uyatie moyoni mwako. Itakuwa msaada kwako kwa yule utakayepokea na kuamini. Haleluya.
Amen.
Somo letu leo tutajifunza kitu kimoja kinaitwa manunguniko. Haleluya.
Amen.
Manunguniko. Manunguniko, roho ya manunguniko, roho ya kunungunika. Kunungunika. Nini maana ya kunungunika? Na kunungunika husababishwa na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya manunguniko huletwa na roho ya kukata tamaa. Kama ni kukata tamaa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye wokovu. Na wengi wanakata tamaa kwa sababu ya mazingira walio nayo, Wanajikuta wanarudi nyuma, wanabaki na roho ya manunguniko, wanabaki wanamlaumu Mungu, wanabaki wanalaumu, wanasema bora hata nisingeenda kanisa, bora hata nisingeokoka, ni heri tu ningebaki, ningekunywa pombe, ningeishi kwenye maisha ya ulevi. Lakini nini kilichomsababisha? Ni roho ya kukata tamaa. Kwa sababu ya mazingira aliyoyakuta, akajikuta amekata tamaa. Baada ya kukata tamaa, anaingiwa na roho ya manunguniko. Baada ya manunguniko, anaamua maamuzi magumu. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli, alisikia huruma sana. Baada ya kusikia huruma, aliwatoa utumwa. Baada ya kuwatoa utumwa, aliwajaribu jangwani kwamba watu hawa niliowatoa Misri wana uwezo wa kunitumikia, wana uwezo wa kufanya maagizo yangu, wana uwezo wa kufanya sheria zangu, kuzishika sheria zangu. Akasema ngoja niwapitishe jangwani, ngoja niwafundishe jangwani. Lakini baada ya kupita jangwani, watu wale wakaanza kunung'unika, wakaanza kukata tamaa, wakaanza kufikiri mabaya, wakaanza kusema nyama tulizokuwa tunakula Misri zilikuwa ni nzuri, zilikuwa ni tamu, vyakula tulivyokuwa tunalishwa, tunakula chakula kizuri ijapokuwa tunateseka. Lakini hawakujua ya kwamba kuna Mungu aliyewatoa Misri ndiye anayewapitisha jangwani na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manunguniko hugeuza baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu na kuwa laana. Manunguniko hugeuza baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu na kusababisha kuwa laana. Naomba unisomee kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 16, mstari wa 26 hadi 30. Tuishie 30 kwanza.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia.
Ndio. Ndio. Amen.
Mstari wa 27. Je, nitachukuana na makutano na mkutano mwovu huu
Mkutano huu mwovu
uninungunikiao hata lini?
Hata lini?
Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli Waninungunikiao.
Amen. Ndio.
28. Waambie, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 29. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia.
Ndio. Amen. Amen.
30.
Ndio.
Hakika yangu hamtoingia nyinyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Ndio. Na Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa alizungumza kitu kimoja cha ajabu sana. Akasema, je, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, nitachukuana na mkutano huu, nitahangaika, nitabeba mzigo huu hata lini? Sababu niliwaahidi watu hawa ya kwamba nitawapa nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya manunguniko yao, kwa sababu ya lawama zao, wananilaumu kila siku, wananinungunikia kila siku, mpaka masikio yangu yanawasha. Akasema nitachukuana nao hata lini? Akasema kama niishivyo Bwana, ya kwamba niliahidi, niliapa ya kwamba nitawapa nchi ya ahadi, waliokuwa na moyo wa imani na moyo wa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachotaka kukuambia siku ya leo ndugu yangu?
Amen.
Nini ninachotaka kukuambia mtumishi wa Mungu? Nini ninachotaka kukuambia mwana wa Mungu? Nini ninachotaka kukuambia baba? Nini ninachotaka kukuambia mama? Nini ninachotaka kukuambia kijana? Nini ninachotaka kukuambia ewe binti? Acha manunguniko, acha manunguniko. Manunguniko sio mazuri. Manunguniko husababisha laana. Manunguniko hugeuza baraka za Mungu juu yako. Kama Mungu alitaka akubariki, lakini kwa sababu ya manunguniko yako, Mungu anaepusha zile baraka, anaacha laana ije kwako. Na kusihi asubuhi ya leo, na kusihi kwa siku ya leo, acha manunguniko.
Amen.
Acha nini?
Manunguniko.
Acha manunguniko. Manunguniko sio mazuri. Ujumbe huu ulikuwa unalia kwangu toka wiki imeanza. Lakini nilikuwa nafikiria, nilikuwa nawaza moyoni mwangu ya kwamba Mungu nitapelekaje na Mungu nitasema na nani? Lakini Mungu anakuona, anauona moyo wako jinsi ulivyo. Mimi siuoni moyo wako, lakini yupo Bwana aonaye moyoni mwako, yupo Bwana aonaye sirini, yupo Bwana achunguza, yupo Bwana achagua, yupo Bwana asema. Oh, ukitaka kukubali, ukitaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, tii sheria zake, fuata maagizo yake, fanya yaliyo mapenzi yake. Utamwona Mungu akifanya, utamwona Mungu asubuhi, utamwona Mungu mchana, utamwona Mungu jioni, utamwona Mungu usiku. Kwa sababu gani? Yu pamoja nawe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha manunguniko. Manunguniko sio mazuri. Manunguniko husababisha magonjwa. Manunguniko husababisha hasara. Manunguniko husababisha balaa. Manunguniko husababisha mikosi. Manunguniko inakufanya wewe kukataliwa na watu. Na niwaambie kitu kimoja. Kuna watu ambao labda akipitia kwenye changamoto, au kuna watu wengine ambao wanapenda uwasifie, lakini pia akiwa kwenye tatizo anapenda uwe kipaumbele kwake, kumsemea kwa mtu mwingine au kufanya nini. Haleluya.
Amen.
Lakini hajui ya kwamba wakati mwingine njia rahisi au njia ya mapito inakufanya wewe kuwa imara, inakufundisha wewe maisha ni jinsi gani utaishi katika dunia hii. Maana dunia hii si ya kwetu, tunapita tu. Kuna siku hautakuwepo, kuna siku utaondoka hapa, na ukiondoka utaenda wapi? Manunguniko sio mazuri. Haleluya.
Amen.
Manunguniko sio mazuri. Ngoja niulize swali moja. Hivi kati ya mama aliyeko kwenye ndoa aliyetulia na mwanamke ambaye kila saa ananungunika, kila saa akisemeshwa na baba kidogo anapayusha kelele, yupi anaweza kuishi kwa amani? Yupi anaweza kuishi kwa magumu na matatizo? Haleluya.
Amen.
Kati ya mwanamke aliyetulia kwenye ndoa na mwanamke aliyeko kwenye ndoa pia ambaye ana perepere nyingi, hajatulia, yupi anaweza akadumu kwenye ndoa?
Mtulivu mwenye hekima.
Mtulivu mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo Mungu alivyo. Ndivyo Mungu alivyo. Ukiwa na manunguniko moyoni mwako huwezi kumuona Mungu. Ukiwa na roho ya manunguniko huwezi kumuona Mungu. Na nikwambie ukweli, tembea makanisa yote duniani, yaliyoko Tanzania, yaliyoko nje ya Tanzania, yaliyoko Marekani, yaliyojaa miujiza, yaliyojaa maajabu, yaliyojaa ishara. Kama roho ya manunguniko iko ndani yako, hutapokea chochote. Sijui kama unanielewa.
Haleluya.
Amen.
Hutapokea chochote kama roho ya manunguniko imo ndani yako. Roho ya manunguniko husababisha Mungu akae mbali na wewe. Roho ya manunguniko husababisha Mungu asikuone, sababu inazuia, ni kama ukuta wa kuzuia maisha yako yasisonge mbele, wa kuzuia hatima yako isionekane, wa kuzuia mema yako yasitokee, wa kuzuia baraka zako. Hata Mungu akikuona hawezi kukubariki kwa sababu kuna roho ya manunguniko ndani yako. Mpaka hiyo roho ya manunguniko itoke ndio Yesu atawale. Ruhusu leo Yesu atawale. Mwambie roho ya manunguniko leo sikutaki. Leo namkaribisha Yesu ndani yangu. Leo namtawalisha Yesu ndani yangu. Yesu nammilikisha ndani yangu leo.
Amen.
Yesu namwambia leo niongoze kila mahali nitakapopita, nikuone wewe kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya manunguniko ni uovu mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Roho ya manunguniko ni uovu mbele za Mungu. Roho ya manunguniko ni uovu mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Unapowaza vibaya, unapofikiri vibaya, unavyonena vibaya, ile inampa Mungu kusononeka, inampa Mungu kukuchukia, inaondoa ule upendo wa Mungu ndani yako na kukuweka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakuta mtu ameingia kanisani. Piga makofi. Shangilia Yesu. Kwani tumekuja kupigana? Amen.
Amen.
Shangilia Yesu. Haya, mpe jirani yako mkono, mwambie Mungu akubariki. Wapendwa. Mwambie jirani yako mpendwa.
Mpendwa,
Mwambie mpendwa.
mpendwa,
Kuwa na roho ya upendo.
kuwa na roho ya upendo, kuwa na roho.
Kuwa na roho ya furaha. Kuwa na roho ya upendo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua, unapokuwa karibu na Mungu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu atavifanya kwako. Hata kama hauna fedha, nikwambie kitu. Hata kama hauna chochote, lakini neema ya Mungu ikiwa ndani yako, ile neema inakutambulisha popote, ile neema inakuongoza popote, ile neema inakupa kibali, ile neema inakufanya wewe kuonekana mtu mkubwa na wakati hata hauna fedha. Haleluya.
Amen.
Lakini sababu ni nini? Sababu ni ule upendo wa Mungu ulioko ndani yako. Sababu ni ile nafasi uliyomwachia Mungu ndani yako. Sababu ni ule utawala ambao Yesu anautawala ndani yako. Ni ule utawala ambao Yesu amechukua. Maana ukimpa Yesu nafasi ya kutawala, yale mengine yote hayataweza kuja kwako. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Napenda ukitoka hapa leo utoke ukiwa mtu mpya. Utoke ukiwa mtu mpya.
Amen.
Umebadilishwa kabisa. Umefinyangwa kabisa. Umepondwa pondwa kabisa ili uweze kumuona Mungu. Roho ya manunguniko husababisha mambo magumu kwenye maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Roho ya manunguniko husababisha mambo magumu kwenye maisha ya mtu. Hata ukiwa una fedha, lakini ukiwa na roho ya manunguniko hauwezi kusonga mbele, hauwezi kupiga hatua, kwa sababu hakuna ile amani ya Kristo ndani yako. Na wako watu wengi wameokoka labda miaka 90, lakini ukiangalia maisha yao bado yako vile vile. Kiroho hajakuwa na hata kimwili hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Roho ya manunguniko. Na niwaambie kitu, manunguniko inatolewa kwa mtu aliyeokoka.
Labda ameokoka miaka 3, miaka 5 na kuendelea. Ile roho inamjia sababu ameshajua kuomba, amejua kusoma neno la Mungu. Ile roho ya manunguniko inaingia ndani yake. Yeye kwake, kuja kwake ibada, anakuja anaomba, akimaliza anaondoka. Akija akiomba, akimaliza anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna kitu kipya kinaingia ndani yake.
Amen.
Anabaki kwenye yale maisha ya kawaida tu. Anabaki kwenye yale maisha ya nimeshazoea. Wengine wanafunguliwa, wengine wanaponywa, wengine wanawekwa huru, wengine wanapokea mahitaji yao, lakini yeye yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini kinachomsababisha aishi vile? Ni roho ya manunguniko. Kuna hali ya kunungunika ndani yake. Akimwona mwenzake amependeza, hata acha kumsema. Amen.
Amen.
Akimwona Zakayo amependeza, anasema Bwana Yesu siku hizi anapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hasemi vizuri, lakini anaweka vidosari dosari. Sababu kuna alama ya ulizo ndani yake. Kuna alama imekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiishi na Yesu vizuri, utakula vizuri. Amen. Utakula vizuri. Ukiishi na Yesu vizuri, utakula vizuri. Lakini ukiishi na Yesu kama jirani, utabaki kama ulivyo. Ukiishi na Yesu kama rafiki, utabaki kama ulivyo. Ukiishi na Yesu kama ndugu, utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ishi na Yesu vizuri ili uishi vizuri. Ishi na Yesu vizuri ili maisha yako yawe vizuri. Ishi na Yesu vizuri ili uweze kupiga hatua. Ishi na Yesu vizuri ili uonekane mbele za watu ya kwamba na wewe upo, na wewe upo, na wewe unaishi. Sio mfu, bali unaishi. Ungenielewa ungempa Yesu makofi, sio mimi. Ungenielewa ungempa Yesu makofi, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikupe pointi nyingine. Na hiyo tutasoma kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 5 mstari wa 26. Nisikilize kwa makini. Kuna kitu utapokea. Roho wa Mungu alikuwepo toka tulipoanza ibada, na bado yupo anatenda kazi. Ayubu mlango wa 5 mstari wa 26.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, kama mganda wa ngano ulio wakati wake. 27. Tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia vizuri, ambaye hajakusikiliza akusikilize vizuri.
Mstari wa 26.
Rudia vizuri na usome kwa makini.
Ayubu 5 mstari wa 26.
Ndio. Amen.
Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake.
Ndio. Ndio. Amen.
27. Tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo anazungumzia mtu aliye mwaminifu mbele za Mungu. Tumesoma habari za Ayubu sana. Na Ayubu ni mtu ambaye alipitia magumu kuliko mwanadamu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko mwanadamu wa sasa. Ayubu alipitia mengi mazito, lakini kupitia kwake kule hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, hakumwacha Mungu, hakuamua maamuzi magumu. Alibaki pale pale. Ndugu zake walimtenga, marafiki zake walimsema, mke wake alimsema, tena alimsema vibaya.
Lakini hakuangalia, hakusema huyu ni mke wangu, ngoja nimsikilize. Akasema aha, roho yangu ilitokana na Mungu, wala si kwa mwanadamu. Nikijua ya kwamba yule aliyenitoa kwenye tumbo la mama yangu ndiye atakaye maliza mwendo wangu salama, ndiye atakayeniokoa saa ya mwisho, saa ya kwenda kwangu kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuangalia mapito, hakuangalia magumu, hakuangalia kusemwa, hakuangalia mke wake kumtenga, hakuangalia watoto wake ya kwamba hawapo tena, hakuangalia mifugo yake ya kwamba hayapo tena, bali alichosema, alichowaza moyoni mwake, alichonena kwake, akasema ya kwamba hakika sitanungunika kwa ajili ya uovu, sitanungunika kwa ajili ya mapito haya, lakini nitangoja saa ile Bwana atakaponiambia imetosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapitia mapito gani, haijalishi ugumu ulionao, usiangalie maisha ulionayo, usiangalie changamoto unazopitia, usiangalie mapito unayoyapitia. Tazama mbele kwa na imani, tazama mbele, mtazame Kristo aliyeangikwa msalabani kwa ajili yako, yeye aliyechukua masikitiko kwa ajili ya maisha yako, yeye aliyetabika kwa ajili ya maisha yako. Usiangalie mapito yako, muangalie Yesu, muangalie Yesu. Saa ya mwisho atakuokoa, saa ya mwisho atakuinua, saa ya mwisho atabadilisha maisha yako, saa ya mwisho utaitwa jina jipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manunguniko husababisha kifo. Pointi nyingine, manunguniko husababisha kifo. Na hiyo tutasoma kitabu cha Hesabu 14, tuliishia 30, soma 31 mpaka 35.
Hesabu 14 mstari wa 31 mpaka 35 nasoma.
Ndio, 31 mpaka 35. Ndio.
Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi nyinyi mlioikataa.
Ndio. Ndio. Ndio.
32. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili.
Ndio. Amen.
33. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao mizoga yenu itakapoangamia jangwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
34. Kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua
Ndio. Amen. Ndio. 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 Ufanye.
kufalikana kwangu. 35.
Ndio.
Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalo utenda mkutano mwovu huu. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii.
Juu yangu kahii. Ishia hapo, ishia hapo.
Nao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa bado anazungumza na mtu ambaye moyoni mwake amejaza manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa amekupa mfano halisi. Amen. Amekupa mfano halisi. Na kweli, kwa sababu wana wa Israeli baada ya kunungunika wote waliishia jangwani, isipokuwa ni wale watoto wa ahadi, isipokuwa ni wale watoto ambao Mungu alisema ya kwamba wao hawatakufa bali wataingia katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ndio waliofika, lakini wale wote ambao walikuwa na manunguniko hakuna hata mmoja aliyefika. Na Mungu kumbe alikuwa anaumia. Hawakuingia kwenye nchi ya ahadi. Kila mmoja wetu hapa, Wakati anapozaliwa au wakati Mungu anamuokoa kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye utumwa, na kumpa neema ya kuwa mtu aliyeokoka, kumpa neema ya kuwa mtumishi, kumpa neema ya kuwa mshirika. Mungu anakupa ahadi ya kwamba nitakubariki, ya kwamba nitakuinua, ya kwamba nitakutunza, ya kwamba nitakusaidia, ya kwamba nitakwenda mbele yako, nipasawazishe kila mlima mbele yako. Lakini kinachohitajika kwa mvumilivu na kuwa na imani. Haleluya.
Amen.
Kwa mvumilivu na kuwa na imani.
Na kuwa na imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanaacha maagizo ya Mungu. Watu wengi wanatoka kwa nje ya mstari wa Mungu. Watu wengi wanaacha baraka zao. Watu wengi wanaacha ile ahadi ambayo Mungu aliwaahidi. Wanatoka nje kwa sababu ya mapito. Wanaangalia mapito badala ya kusonga mbele. Wanaangalia ugumu walionao leo, hawaangalii kesho. Wanaangalia matatizo ya kifamilia, hawamwangalii Yesu ya kwamba anaweza kuponya, ya kwamba anaweza kubadilisha, ya kwamba anaweza kuokoa. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema niangalieni mimi, msiangalie mapito mnayoyapitia. Nawaambia hivi leo, usiangalie ugumu ulio nao, usiangalie mapito unayopitia, usiangalie majaribu unayopitia, lakini muangalie Yesu. Muangalie Yesu, ndiye aliyebeba majibu ya maisha yako. Muangalie Yesu aliyebeba hatima yako. Muangalie Yesu aliyebeba heshima yako. Muangalie Yesu aliyenyosha mapito yako. Muangalie Yesu. Anatosha. Yesu anatosha. Usiangalie ugumu ulio nao, usiangalie mapito unayoyapitia, usiangalie ni changamoto gani inayokuumiza moyo wako. Hebu fikiri moyoni mwako, yule Yesu aliyokuokoa siku ya kwanza, au Yesu uliyemwona asubuhi ya leo kwenye ibada hii, anashindwa kukusaidia, anashindwa kukupigania, atashindwa kukuokoa, atashindwa kukuponya, atashindwa kukupa haja ya moyo wako. Naongea na mtu mmoja, naongea na mtu mmoja. Yesu yupo hapa kugagua moyo wako. Mimi siuoni ndani ya moyo wako, lakini yupo Yesu aonaye sirini. Yupo Yesu anayetaka ubadilike. Yupo Yesu anayetaka ubadilike. Yupo Yesu anayetaka ubadilike. Yupo Yesu anayetaka kukuganga moyo. Yupo Yesu anayetaka kukubeba.
Amen.
Yupo Yesu anayetaka kukubeba.
Amen.
Tutamalizia na kitabu cha Hesabu mlango huo huo wa 14 mstari wa kwanza na wa pili. Hili somo ni refu. Mungu akitupa kibali siku nyingine atakueleza mwenyewe. Naomba watu walioko nje waingie ndani. Narudia tena, kama uko nje naomba uingie ndani. Suluhu ya maisha yako inapatikana kwa Yesu.
Amen.
Utabibu wa ugonjwa ulionao unapatikana kwa Yesu.
Amen.
Suluhisho la ndoa linapatikana kwa Yesu.
Amen.
Suluhisho la magumu linapatikana kwa Yesu.
Amen.
Halipatikani kwa waganga. Hata wakupigie ramli usiku na mchana, bado hutaweza kupata suluhu. Hata wakusanye kuku 450 kwa ajili ya kukutafutia utabibu, bado haitawezekana.
Hata wakufungie shingo za kuku, wakufungie shingoni, wakufungie kiunoni, wakufungie kwenye magoti, wakufungie kwenye miguu, wakufungie kwenye mikono, bado haitawezekana. Na kuambia ukweli wa Kristo. Mimi nilipookoka siku ya kwanza, niliumwa na mguu mmoja miaka miwili. Ninauburuta tu na sipati suluhu. Lakini baada ya kutoka kupiga hatua ya kusema naamua kuokoka, ugonjwa ukaishia pale pale. Maisha yangu yakaanza upya. Wale waliokuwa wakiniona ninaumwa, sasa hivi wakiniona mimi ni mtu wa tofauti kwao. Na hawaniiti kama walivyokuwa wananiita mwanzo. Wananiita jina lingine tofauti, kwa sababu kuna Yesu aliyetawala ndani yangu. Kwa sababu kuna Yesu anayeniongoza.
Amen.
Kwa sababu kuna Yesu aliyebadilisha maisha yangu.
Amen.
Nilipoamua kusema Yesu, leo niko tayari kwa ajili yako. Nilipoamua kusema Yesu, ugonjwa huu leo ni mwisho na mimi naamua kwenda na wewe. Nimeamua kuwa na roho ya uvumilivu mpaka siku utakaponichukua duniani. Ndipo Yesu akaanza na mimi kutengeneza maisha yangu. Na ndio maana unaniona hivi leo nilivyo.
Amen.
Yesu yuko tayari akubadilishe, lakini uwe na utayari
Amen.
ili uweze kutoka mahali ulipo na kwenda sehemu nyingine. Fuata maagizo ya Mungu ili uweze kubarikiwa na uweze kumwona Mungu, na usifanye vitu tena kwa ukawaida. Mtii Mungu na kumheshimu na kumnyenyekea ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako. Pendwa, rafiki, baba, mama, ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako, kubali kujiachia kwa Yesu.
Amen.
Alafu niwaambie kitu kimoja ambacho roho ya manunguniko inamfanya mtu aishi. Hata ukimwambia piga magoti apige. Amen. Hata ukimpa sheria yoyote ya kanisani hawezi. Haleluya.
Amen.
Hawezi. Kwa nini? Anaona huo ni mzigo, lakini hajaangalia mzigo ulioko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni suluhu la mambo yote. Yesu ni mwisho wa matatizo. Ukimwamini yeye, ukimheshimu yeye, ukimpenda yeye, ukimnyenyekea yeye, utapata kila kitu unachotaka.
Amen.
Sijasikia amen.
Amina.
Nisomee hilo andiko 14 Hesabu mstari wa kwanza mpaka wa 3, na tutakuwa tunamalizia na tutafanya maombi kwa kifupi tu kwa ajili ya neno hili.
Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa kwanza.
Amen. Ndio.
Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi siku ile.
Amen. Ndio. Ehe.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Amen. Ndio. Ndio.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Amen. Ndio. Katika jangwa hili.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Malizia na Yohana 8:21b. Yohana mlango wa 8 mstari wa 21b.
Yohana
Yohana mlango wa 8 mstari wa 21b yake.
Ufunuo wa Yohana,
Ni Yohana Mtakatifu, sio Ufunuo, Yohana Mtakatifu.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Hesabu 14:1-3 amesema kwamba wana wa Israeli wakalia machozi sana wakiwa wanamnung'unikia Musa na Haruni kwamba Mungu mbona ametuleta kwenye jangwa hili? Kwa nini asingeacha tungeangamia Misri? Kwa nini asingeacha tungeishia huko? Leo hii tumekuja kutesekea hapa. Bwana hajatimiza ahadi. Bwana alisema atatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Bwana hatujafika kwenye nchi ya ahadi. Yesu anakuambia mimi naondoka, nanyi mtanitafuta. Na anasema lakini mtakufa kwa dhambi yenu kwa sababu ya kutokuamini na kutokumtii Kristo. Haleluya. Ili uweze kufaulu maisha, lazima ufuate maagizo, sheria na kanuni zilizoko ndani ya maagizo ya Mungu. Lazima uishi. Biblia imesema kwenye kitabu, wakati anawapa sheria na amri, aliwaambia nendeni mkanitumikie mimi, wala msiabudu miungu mingine. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, hiyo utasoma mwenyewe. Anasema msiabudu miungu mingine wala mimi, ila mimi. Msiabudu sanamu, msiabudu kitu kingine chochote, ila niabuduni mimi. Nendeni mkanitumikie, nendeni mkanisujudie, nendeni mkayafanye mapenzi yangu, nendeni mkayafuate maagizo yangu, nendeni mkazishike amri zangu. Azishikae amri zangu na kuzitenda atafanikiwa, lakini aziachaye njia zangu na kuzifuata njia zake mwenyewe ataangamia. Kisoma kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19, sema mkikataa. Ukianza 18, sema njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu, taifanya kuwa nyeupe kama theluji. Japokuwa ni nyekundu sana kama damu, kama bendera, nitazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Lakini amesema mkikubali, mkifanyaje? Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Lakini mkikataa, mtaangamizwa kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anasema na sisi, si mtu mwingine. Alikuwa ananena na wewe, si mtu mwingine. Alikuwa anazungumza na wewe, si mtu mwingine.
Amen.
Anataka ubadilike, umfuate yeye.
Amen.
Anataka umpende yeye.
Amen.
Anataka uishi ndani ya maagizo yake. Anataka ufuate sheria zake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anataka uishi kama yeye anavyotaka, ndivyo uweze kufanikiwa. Na watu wengi, niwaambie ukweli leo, watu wengi wanaondoka kanisani, wanaenda kutafuta suluhu sehemu nyingine, wakijua watapata. Hiyo sahau. Hiyo sahau. Unatoka kanisani, unaenda kutafuta suluhu sehemu nyingine, unaenda labda kwa waganga kutafuta muujiza mwingine. Hiyo sahau. Hiyo fanyaje? Sahau. Kama kuna sehemu Mungu alikuwahi kuweka, aliwahi kukuweka, simamia pale pale. Mwambie Mungu, sitoki hapa mpaka utakaposhuka, mpaka nitakapokuona macho kwa macho, ndipo nitakapotoka. Na nikitoka ni saa yangu ya mwisho kuondoka duniani au kuishi duniani. Lakini ukisema utoke hapa uende sehemu nyingine, uende wapi? Nenda mashariki, nenda kaskazini, nenda kusini, nenda magharibi, haupati suluhu. Nawaambia ukweli.
Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako na ufumbe macho yako. Bwana ana uhitaji wa moyo wako. Faida ya Bwana ni moyo wako peke yake, wala sio uzuri ulio nao, wala sio kuvaa kwako vizuri. Bwana ana uhitaji wa moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako ndio Bwana anataka. Mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu moyo wako. Mithali 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Endelea kumwabudu. Inua sauti yako kwa Mungu. Inua sauti yako kwa Mungu. Inua sauti yako kwa Mungu. Papa, Robo, Ripa, Seketa. Roho wa Bwana pita. Roho wa Bwana pita. Roho wa Bwana pita. Roho wa Bwana pita. Kagua kila moyo. Kagua kila moyo. Kagua kila moyo.
Kukagua moyo wako, kagua mbele za uso wa Baba. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuruhusu ingia, kagua moyo wangu. Wakati Roho Mtakatifu anakagua moyo wako, kama unajihisi kwamba kweli mpaka hapa nilipofika ninamhitaji Mungu, chukua hatua kwa polepole na kwa taratibu sana, fika madhabahuni pa Baba.
Tunaomba uponyaji kwa ajili ya kijana huyu Yesu Kristo.
Tunaita uwepo, tunaita uwepo wako, tunaita uponyaji wako ukaonekane juu ya mtoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu, kamuinue Bwana wa mbinguni. Pale ambapo viungo vimeshikika Bwana wa mbinguni, tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunamleta katika madhabahu hii Bwana wa mbinguni, ili akapate kunena Bwana wa majeshi yale ambayo umeyakusudia kwa ajili ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza utulivu wa katika jina la Yesu Kristo.
Uharibifu wote wa adui shetani tunavunja na kuondoa, tunavunja na kuondoa katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Kila tunakataa kila nguvu kwa jina la Yesu
Tunavunja na kuondoa maagano yote ya adui shetani katika jina la Yesu Kristo.
Tunaua kila jina la Yesu. Maagano tunavunja tunatenga katika jina la Yesu.
Tunavunja na kuondoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Tunaachiliza wokovu wako Bwana wa majeshi, tunaachiliza uponyaji wako Yesu Kristo juu yake katika jina la Yesu Kristo.
Tunamadhabahisha madhabahu ya Mungu, tunamadhabahisha madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo hai.
Tumemwachiliza wokovu kutoka mbinguni. Madhabahu hii Bwana wa mbinguni ikanene mema juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Tunashusha mkono wako Mtakatifu, ushuke juu ya mtoto ukamlinde katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila adui shetani anayekuja kuwa lamani, tumevunja na kuondoa roho hizo, tumevunja kwa jina la Yesu Kristo.
Wala shetani asipate kuchungulia maisha haya, shetani asipate kuona maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hazitarudi tena kwenye maisha yake, ataenda kusimama katika ile hakika aliyoitiwa mahali hapa Bwana wa mbinguni.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti
Tumenena ushindi,
Ee Mungu, kijana huyu
tunamtenga na
tumenena uponyaji, tumenena
ataenda kutenda mapenzi yaliyo mema Bwana wa majeshi, ataenda kuishi maisha maradufu aliyoitiwa Bwana wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
tunamtenga na watoto, tunamtenga na kila nguvu yako kwa jina la Yesu Kristo
Tunatangaza ushindi, tunatangaza ushindi katika jina la Yesu,
Ee Mungu, tunaenda kwa neno la imani ya kwamba kijana huyu
Akawe ni mtoto ambao
tunatangaza ushindi katika jina la Yesu.
anapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ukaonekane maisha yake, onekana
Ee Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Nasi Bwana mbinguni tunaenda mbele zako tukiomba ulinzi wako juu yetu. Tunaomba Bwana wa majeshi tufunike tulivyofika mahali hapa Bwana wa mbinguni kuja kusema nawe Yesu Kristo.
kupitia
Tumepokea sawasawa na mapenzi yako Yesu Kristo.
katika jina kwa damu ya Yesu tuwabariki tuwalete
Tunaomba hata tunapoenda kuondoka kwenda majumbani, ulinzi wako ukaongozane nasi, ukatembee nasi Bwana wa majeshi, ukaongozane nasi Bwana wa mbinguni. Malipizi yote ya adui shetani tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kufuatiliwa na adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itaenda kuwa nasi ikituongoza na kutulinda na kutufunika katika jina la Yesu Kristo. Tizama hata wageni waliotembelea siku ya leo Bwana wa mbinguni. E Mungu, mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nao, ukazidi kunena nao Bwana wa mbinguni, na ukawape hata wasaa mwingine wa kuzidi kuwa pamoja nasi katika siku kama hii ya leo Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, tumejifunika damuni mwako tukikuamini umetenda Bwana wa